Maji basi.
Mimi jamani, mnanifanyia ukatili kiasi hichi?
Sasa hujaniambia tunapika pilau.
Kitu nini jamani? Kwani nimewakosa nini jamani? Mimi kumpenda Masia kuna tatizo gani? Kwani si mwanangu mwenyewe jamani?
Karibuni.
Masia mwanangu mwenyewe.
Vipi, mbona kelele?
Kuna tabu gani kwani kuku kula yai lake?
Ndio hivyo mwanangu.
Kama mtoto wangu mwenyewe, ningezaa mie mwenyewe, ningempenda mtoto wa jirani kweli ingekuwa tatizo, lakini yule mwanangu mwenyewe.
Na kusikia anapopiga kelele ndo hali hivyo hivyo. Chukua mwanangu. Nenda kamalizie bibi ndani.
Masia kapendeza. Sio mimi tu, mnanionea jamani.
Kimaliza na maji yale utaweka mchele, sawa? Ah, nenda.
Masia anakuja kwa kila mtu. Masia kwa kila mtu, Masisa
Karibu mama.
Hivi mama, kabisa umemkimbia mzee kwa sababu ukimfungulia anamkimbilia Masisa?
jamani, nimekosea nini kwa bure mimi? Mnaninyanyasa kiasi hichi, mnanifanyia ukatili kiasi hichi, mimi kunifungia ndani kwa ajili ya kumpenda Masisa.
Mwanangu. Yaani hapa mmechelewa kidogo. Mngekuta kioja cha kaa nne hapa.
Masisa jamani, kwani kuna tatizo gani mimi kumpenda Masisa?
Aibu. Aibu mtaani hapa.
Kuna ajabu gani kuku kula yai lake? Masisa nimwache ninyanyasa bure mimi kumpenda mwanangu.
Hivi mama, kwani haya mambo yanawezekanaje?
Tatizo liko wapi?
Yaani baba kumpenda mtoto wa kike na wa kiume.
Masisa kapendeza. Masisa che.
Basnati.
Masisa simwachi hata kama hayupo.
Ni maajabu haya mume wangu.
Masisa anavutia kwa kila mtu, si mimi tu jamani.
Hii sasa ni laana. Unajua mama, naona kila kinachoendelea na pia nasikia kila kinachoendelea, lakini moyo wangu unakuwa mgumu sana kukubaliana na haya yote.
Masisa mtu yoyote akimwona anavutiwa na Masisa, lawa za anapendeza. Masisa mtoto mzuri, mtoto Masisa.
Hivyo mwanangu, mimi mwenyewe sielewi.
Mnanionea kunifungia ndani kwa kumpenda Masisa hata akiwa wapi, Masisa nitakupenda leo mpaka kesho kiama.
Tena sielewi kabisa, kichwa kinanizunguka kwa haya ninayoyaona. Mazingaombwe, amerogwa, sielewi baba.
Masisa mtoto watu. Naona ajabu mimi kunifungia ndani humu saa hizi.
Kwa hiyo mmeshinda hivi hivi.
Bungoma Nyeri Kisii California Sotele Mbinga Kalole Makutano Brown Kalolo Ngalame Zinga Kilombo.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Baba.
Itakuwa karogwa au kuna kichaa ambao umemwingia.
Mwanangu mimi sielewi. Mimi sijui mwanangu.
Nitampata Masisa. Simwachi Masisa. Masisa ui. Mama nakupenda mwanangu.
Sasa mama, mimi naona bora nitoke niende nikamtafute Masisa, kwa sababu nahisi kuna kitu atakuwa nakijua, tujue hapa kuanzia.
Mwanangu niko tayari kukupa kila kitu. Mwanangu mpaka shamba langu la Kisiripwani nitakupa wewe. Naomba nikubalie Masisa we.
Fanya hivyo mwanangu.
Masisa wangu Masisa, nakupenda wewe, hakuna mwingine tena.
Fanya hivyo pengine tujue tunafanyaje.
Masisa unanivutia kila jambo.
Msomali, haya maisha mimi nimeshachoka. Haki ya Mungu, haya maisha mimi nimeshachoka. Tutaishi hivi mpaka lini sasa?
Tena wewe usiongee kabisa yani. Haya yote chanzo ni wewe. Sasa bora tungeenda na sabuni zetu.
Unajua nia yangu ilikuwa ni nzuri tu, lakini nashangaa hichi ambacho kimeendelea. Lakini nina wazo. Mara kwanza nilienda kwa mganga sikumkuta. Twende sasa hivi atakuwa amesharudi.
Ha?
Atusaidie katika hili.
Mimi tena kwa mganga? Ah, sirudi tena.
Sasa nani atatusaidia?
Bro, mimi nilienda kwa mganga kutafuta suluhisho. Na hii mganga sikanitongoza. Ah.
Hi? Sasa kama mganga amekutongoza, rafiki yangu imekuwa hatari. Alafu nakumbuka kuna balaa jipya ambalo tumelianzisha. Ule muda wakati tunakimbia nimekutana na wale wadada pale nimewapamia.
Mwanangu umechoma.
Odi. Odi, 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 odi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama. Shikamoo. Marahaba.
Nilikuwa namuulizia Msomali, nimemkuta.
Hapana. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo kubwa sana, ila kuna kitu ambacho bado sijakielewa. Naona kuhusiana na Msomali, Masisa, Masho pamoja na MP. Sasa nilijua nikija hapa nikimpata Msomali anaweza kanielekeza kila kitu sasa.
Habari zenu?
Salama.
Samani.
Bila samani.
Hivi Msomali nimemkuta?
Niwaambie tu ukweli. Walikuwepo hapa muda sio mrefu.
Unamaanisha na Masisa?
Ndio. Alikuwepo hapa Msomali na Masisa. Ila sasa maongezi yao hayaeleweki kabisa. Na ukiwauliza hawatoi majibu ya kueleweka. Sasa yote 9, 10. Jinsi walivyokurupuka baada tu ya kuwaona Masho na MP. Wamekimbia nusu wavunje ngwala zao hapa.
Yaani mwenzenu niwaambieni tu ukweli. Nyumbani hapaeleweki kabisa. Mzee wangu anapiga kelele sana, anamtafuta Masisa. Yaani imembidi hata tumfungie ndani sasa.
Makubwa haya.
Na hilo swala kiukweli hata mimi mdogo wangu Masho usiku kucha halali anafanya kazi ya kulia anamlilia Masisa. Kwa bado sijaelewa nini tatizo.
Yaani hapo sasa hata mimi sielewi. Ila nahisi kutakuwa kuna shida. Tena shida kubwa, sio ndogo. Maana ninavyowaambia walikimbizana hapa mdogo wangu mimi nani Msomali pamoja na MP. Walikimbizana hapa mpaka mwenyewe nilishangaa.
Sasa baba, si twendeni tukawatafute.
Sawa, tuondokeni. Kwa sababu tukiendelea kukaa hapa kujadili itakuwa haileti maana. Twende tukawatafute.
Basi ngojeni nifunge mlango tuondoke.
Hapo ni tatizo.
Changanyikiwa sana.
Hii shida na wanakwenda huko hatuelewi. Yaani kwa mbio zile wale wanauana, wakikutana wanauana wale.
Basi haya, so ameelekea huko.
Utabaki na babu yako. Mimi nimechoka. Baki na babu yako.
Mwacheni aende. Mwacheni aondoke huyo mama mikosi.
Wacha naenda vipi?
Unakisikia anachokiongea?
Mwacheni aende. Huyo ndo chanzo cha mimi kumkosa Masia.
Unakisikia anachokiongea?
Unaona?
Baba basi nyamaza.
Achana naye.
Mama nakuomba usiondoke tafadhali mama. Nakuomba.
Nimesema achana naye, mwache aende.
Ndiyo baba, basi nyamaza.
Huyo mikosi, huyo ndo chanzo cha mimi kunikataa Masisa.
Mama, unawezaje kuondoka na wakati unaona hali jinsi ilivyo kwenye familia yako?
Sitaki habaki katika nyumba yangu. Mimi nitakaa na Masisa hapa.
Nitaishi vipi kwenye laana hapa?
Maisha yataenda tu. Achana naye huyo.
Vitu havieleweki kila siku baba, afadhali ya jana.
Masisa atakaa hapa tu.
Inakuwaje? Hebu niacheni mimi niondoke.
Mama, mama, mama nakuomba, mama
Mwache aende, nimekwambia.
Niacheni mimi niondoke.
Wewe.
nakuomba, mama usiondoke, mama nakuomba, basi msikilize hata mjukuu wako. Usiondoke tafadhali mamangu.
Mwache, mwache. Mwacheni. Hana kazi kwangu.
Mama.
Mwache.
Hebu niacheni bebi wangu.
Masia amenikataa kwa ajili wacheni na aende, acha aende.
Mama.
Acheni. Hana kazi kwangu, acheni.
Baba.
Ndio.
Ndo nini sasa vile?
Mimi nitabaki na Masisa, atabaki hapa. Hii mikosi yule. Yule nuksi. Mimi nitabaki na Masia yangu hapa hapa tutaka.
Baba nyamaza.
Mimi nitakaa na Masisa yangu hapa hapa, maisha yataenda kama kawaida. Yule achana naye, yule mikosi. Yaani kata mimi simpende Masisa.
Basi unyamaze baba, unaendelea kuongea nini?
Mimi nitakaa na Masisa yangu hapa hapa na maisha yataenda kama kawaida. Yule achana naye, yule mikosi. Yule ndio sababu ya mimi Masisa kunikataa ni yule.
Yaani baba sijui ukoje.
Hakuna mwingine. Unafikiri nini?
Hebu tuondoke ndani.
Achana naye yule. Acha niende kabisa. Sitaki hata kumuona hapa. Yaani ni kama naona kama jinamizi yule.
Endelea kuongea peke yako.
Mwanamke gani yule? Mwanamke gani namna yule? Chendi sana yule. Sitaki hata kumuona. Mimi nitaishi na Masisa yangu hapa hapa. Mambo yataenda, maisha yataenda. Naenda na Masisa kama kawaida. Achana naye kabisa, yule mchendi tu. Hana kazi yote kwangu mimi.
Mtakuja kutuua nyie. Haki ya Mungu.
Ehe. Hebu tuambieni. Nyie mna matatizo gani? Kwa sababu kila kukicha ni watu wa kukimbizana tu kama watoto wadogo yani. Tatizo nini? Eh?
Sisi wenyewe hata hatujui shida ni nini. Yaani wale MP na Masho wakituona tu wanaanza kutukimbiza, hatujui hata tatizo ni nini sisi wenyewe.
Acha upumbavu wewe. Nitakupiga makofi sasa hivi. Kwa tuseme unaowakimbiza ni wewe, si ndio? Vipi kuhusu mzee wako mzee Kingi? Hivi unajua balaa gani umeloleta nyumbani? Mzee anapiga kelele muda wote tu. Alafu hakuna cha maana anachokisema zaidi ya Masisa Masisa. Alafu kirahisi tunasema kwamba hamna shida yote. Masisa.
Masisa, umenisahau eh?
Ndugu yangu, hilo sio suluhisho.
Dada, mimi nitasema ukweli, maana maisha mimi yashachoka tayari. Niliamua kwenda kwa mganga. Yaani mpaka naibu hata kusema naona aibu.
Sema. Sema Msomali.
Yaani baada ya kumbushani zote zile. Nilipambana naye mganga yani. Lakini sijaamini nikachomoka.
Sasa hapa cha msingi ndugu zangu, mimi naona turudi tena kwa mganga. Kwa sababu tutaendelea kujadili hapa itakuwa hatupati suluhisho. Twende kwa mganga ili tukapate suluhisho.
Ni bora tufanye hivyo.
Twendeni.
Empita huko kutoka nje. Pita.
Kwa mganga ni hapa.
Gonga basi.
Hapana, huu mlango hatumii. Atumia mlango wa mbele.
Huko.
Nanyi huku kote huku mnatafutaga nini huku? Kwa hiyo huku.
Yaani mwenyewe mnachokitafuta mtakipata.
Haya, twendeni. Ipo siku mtageuka mbuni.
Shauri zako.
Sababu mnazidi sana.
Sumbua. Hebu usije ukanigusa.
Ndio huku. Ndio.
Ndio hapa eh?
Gonga basi.
Hamna watu.
Sasa ni kama kuna watu. Sasa tunafanyaje?
Yaani hata sielewi jamani. Yaani
Habari yako?
Ah, kwema.
Kwa mambo vipi?
Safi.
Bwana, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Eh.
Tulikuwa tunamuulizia mganga.
Hapo shahama.
hayupo?
Eh, kashahama.
Sasa kamia wapi?
Mimi kasipali na mia.
Hehe. Hiyo changamoto.
Alikuwa mia hujui.
Eh, sipajui.
Haya, shukrani. Nashukuru sana. Sasa ndugu zangu nafanyaje? Sababu hili swala alishakuwa ni changamoto, mganga hayupo. Hapa cha kufanya tena sielewi tunafanyaje. Masisa, haina haja ya kulia. Mganga hayupo. Kwa mimi nachoona tuondokeni.
Sasa analia nini wakati hata mwenyewe? Twende tu.
Tuondoke. Twendeni tuondoke. Tunarudia hivi. Si tungepita huku kuna kuzuri. Mimi nishachoka. Kwa sababu mzunguko. Tungechukua hata bodaboda sijui bajaji. Kwa sababu sio kwa ikaikai ambayo mnatupa.
Jamani, mimi mwenzenu nimechoka. Tena nimechoka haswa. Siwezi tena kuendelea.
Yaani kusema kweli, mimi nawaza hali ya mzee wangu huko nyumbani. Mzee ana hali mbaya sana. Muda wote anapiga tu kelele. Tena anataja jina la huyu Masisa, Masisa. Sasa Mmeona raha sisi kupoteza muda kwa vitu vyenu vya kipumbavu, si ndio? Yaani tunatumia siku yetu nzima kufanya vitu visivyoeleweka kabisa. Nini hii?
Ndugu zangu, hayo malumbano hayatasaidia kitu chochote. Yaani mimi ninachoona, turudini tu majumbani kwetu, twende tukatuliza akili zetu, kwa sababu hata kiza kinaanza kuingia.
Kabisa, manake hata jua lishazama tayari.
Tukapumzisha akili zetu, tutakutana kesho Mungu akipenda.
Baba, kama sikosei, walisema kwamba haya yote ni mambo yaliyosababishwa na dawa walipewa na mganga. Sasa kwa nini wasiende kuoga na sabuni wakabadilisha nguo, mambo yote yatakuwa yamekwisha.
Hilo nalo neno.
Eti eh?
Kama kuoga tumeshaoga, kubadilisha nguo tumeshabadilisha, lakini hali bado ni ile ile tu. Sasa mnafikiri tunasaidika vipi katika hili?
Nguvu ya dawa inamalizwa kwa dawa. Sasa kama mganga hayupo, maisha yetu hayana maana tena.
Haya basi tuondokeni.
Mimi sitaki kwenda nyumbani kwa sababu ule mzee akiniona sijui atanifanya nini.
Basi kama ni hivyo, niondoke na Msomali na Masisa. Niende nao nyumbani kule. Nitapitisha vichochoroni. Naenda kuwafungia ndani, hawatoki tena mpaka ili jambo tupatie ufumbuzi. Mnaonaje hapo?
Basi sawa, mimi naona itakuwa ni vizuri.
Tuondokeni.
Tuondokeni. Sawa. Tuondoke.
We, sio kanikaribia ukanigusa.
Tutakutana kesho Mungu akipenda. Ah.
Sasa mnaogopa nini?
Sasa dada, tunafanyaje huyu jamaa kigugumizi kweli yani?
Sasa mnaogopa nini? Simpo na mimi? Hebu jiaminini bwana na nyie.
Wewe Msomali, wewe nenda kamalizane naye tu yule mshikaji.
Ha? Hivi mwewe? Sasa mimi nikamaliza na nini mimi huyu?
Twendeni bwana. Hebu njoni. Niogopa. Wewe nembo usipite nyuma nyuma kwangu wewe. Unataka kuniambukiza matatizo au?
Somali. Mbona nitesa mwenzako na
We. Unampendaje mwanaume mwenzio? Una wazimu wewe. Hebu na nyie ndani. Piteni ndani ndani ndani.
Msomali. Dada, naomba unisaidie, Msomali ananichanganya. Msomali nampenda dada.
Unampenda Msomali?
Hata Mungu dadangu, mimi nampenda Msomali.
Hujawahi kupenda kama unavyompenda Msomali?
Kweli dadangu, na siwezi ishi bila yeye.
Haya basi, mimi nishakuelewa. Sasa nisikilize. Hilo jambo liachie mimi. Nitalimaliza. Yaani wewe kesho hapa njoo mapema. Nishamaliza kila kitu.
Kweli dada.
Kweli kabisa. Yaani usijali kila kitu kimeisha.
Asante dada. Nitafurahi sana dadangu nikipata Msomali.
Usijali.
Sawa dada.
Nenda kapumzike. Kesho mapema damkia hapa.
Ah dada.
Nampenda Msomali, nampenda Msomali huyu, una wazimu huyu.